Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Sasa tumeona baada ya kuweza kuperform tayari ngoma zinaenda viral. Mapokezi ya wachezaji kambini, namna ambavyo naimbia ngoma kina Mudathiri kina Pacome, yamekuwaje kambini baada ya kuweza kuimbia ngoma mbalimbali na ambazo zimeiti kwa kiasi kikubwa?
Yani nashukuru Mungu, wachezaji wetu wana kitu kimoja. Wananikubali kwanza, cha kwanza wananikubali sana. Sababu unajua unaisherehesha mechi kama ile Mamelodi na Yanga, anapewa muda. Mechi ilikuwa inahitaji hamasa sana tupate matokeo. Alafu hamasa nilibeba mimi. Mimi ndo niliimba nyimbo ya muda, simu ziite, tukutane kwa Mkapa. Watu wameupenda ule wimbo. Na muda naye sikumwangusha na yeye hakuniangusha. Kafanya kazi kweli kweli, muda kang'aa kweli kweli. Sasa kwa maana hiyo, nilikuwa na changamoto tu kwamba kuna siku moja mchezaji simtaji jina aliniambia, mwanangu, mbona sisi wachezaji wazawa unatutaja mwisho mwisho? Wewe kwamba wewe unaimba, lakini sasa mbona sisi wazawa unatutaja mwisho mwisho? Hebu tutaje, yani kama unanifuatilia sasa hivi mimi nikiimba vesi zangu na shekhani na muda waona nani na nkane na yani nawatia. Na kweli wasanii wengi wa Bongo Flava ambao wanakuja kuimba Young Africans wanawasahau wachezaji wazawa. Ukichunguza mimi nyimbo zangu ndio nawataja sana wachezaji wazawa. Umenisoma? Kwa hiyo nikutana na hiyo changamoto. Kwa hiyo wachezaji wananipenda. Wachezaji wananipenda. Mfano Dube. Dube nyimbo zake ziko hizi. Singeli na ile danso. Sasa danso ile kwa ajili ya vijana, Young Z leo tunazindua huko Beach Resort. Umeona Young Z. Lakini kumbe mimi nimewafocus vijana, kumbe wimbo wanaupenda mpaka wazee. Nikaona haina haja kuachia singeli, iende hii. Kwa hiyo najiandaa video yake soon, naweza ngashoot video yake.
Tuangalie kwenye engo ya mafanikio. Tumeona Pado MC hivi sasa unapata matangazo na yagonga fresh. Kuna tangazo la GSM Water umelipiga. Hizi ni baadhi ya faida au mafanikio ambayo umeyapata kuanzia ulivyokuwa una hustle kwenye changamoto zako mpaka hivi sasa Pado MC umejipata. Wadau wako na mashabiki wako tunataka kuweza kufahamu. Mpaka matangazo yanakuja mwanangu, hujajipata kweli mzee?
Sababu sisi ndugu zetu ukoo wetu tunaujua. Hiyo kujipata rekebisha. Oh.
Tupe za ndani basi.
Amna, unajua mimi nishakuwa msanii wa klabu. Kwa hiyo ajenda yote ya klabu mimi kusupport ni sehemu yangu. Haijalishi nalipwa ama silipwi ama napozwa ama nafanya nini. Yaani mimi jambo lolote likitokea la klabu najiongeza, napiga hatua mbili mbele, najiongeza. Kwa hiyo maji hakuniambia bosi imbia. Isipokuwa mimi nimekaa nikagundua kabisa. Kwa nini hii fursa akapewa Harmonize nisifanye mimi wakati mimi naweza kuifanya? Waifuatilia tangazo, ndo tangazo bora sana la bidhaa kwa hiyo kutokea nchi.
Gharib mwenyewe alipoitazama alikupa comment gani? GSM mwenyewe Gharib.
Haya hapa haya. Wala usipate kuzumu bwana director. Kama maji ya Zamzam mwanangu. Maji haya. Bwana anatibu mpaka kisukari haya.
Kabisa.
Comment ambayo nilipewa kwamba wao sasa walishaniambia kwamba wewe sasa unatudai sisi, sisi hatukudai, unajua. Sasa mpaka tajiri anakuambia wewe unatudai sisi. Maana yake ni kwamba anaelewa unachokifanya. Kwa hiyo mimi nafanya tu, afu wao wenyewe watajua wanafanyaje. Umenisoma? Kwa mimi nafanya. Kwa hiyo vitu vingi, kwa sababu mfano nitaka kuna watu washaambia, "Wewe ambao utoe nyimbo za mapenzi bwana. Yanga tushakusikia, tushakuelewa. Tunataka sisi bwana tubembeleze watu." Kaambia hapana. Sasa hivi mimi nimefocus kuimba matangazo makampuni tofauti tofauti. Mfano wakija SportPesa, wakija Betika, sijui nini nini nini, makampuni hao yakija. Zikija kampuni mbalimbali nafanya nazo kazi. Naimba matangazo kwa ubora mkubwa, maisha yaende na Yanga. Hizo nyimbo za Bongo Flava so tena nimepweza kote kote nipo. Huko wataimba kina Mario.
Sasa mbona za ndani tunasikia mwanangu Pado MC mchongo wa Safi Festival Nasikia za ndani kabisa kwamba huenda nuru ikakufata mzee wangu. Ikoje hii?
Ukiwa msanii wa klabu kubwa, mambo makubwa lazima atokee. Ukiwa msanii wa klabu kubwa, mambo makubwa lazima atokee. So kama kwenye mwaliko wa wewe hujui, si wewe hujui au sio?
Haujui?
Aliitwa pale msemaji wangu. Sasa mimi yeye ndo kiongozi wangu. Sasa kama aliitwa kama mgeni mwaliko, wewe unashangaa mimi kuwepo Wasafi Festival. Ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Na mimi pia ukiangalia hata jingo zangu nimefanya sana jingo Wasafi pale zinapigwa, umeona wananisupport Wasafi familia. Kwa hiyo hakuna ubaya. Kuwepo Wasafi Festival hakuna ubaya, nitafanya.
Sawa sawa. Mashabiki zako na wadau wako tunatamani kuweza kufahamu mipango yako, mikakati ikoje inayofuata na burudani umetuandalia kwa kiasi gani?
Kuna watu waliniambia kwamba bwana we, shughuli za Yanga zishaisha hapa mpaka msimu ujao huko. Ubingwa na inakuwaje hapa, unaishije hapa katikati hapa? Niambia mimi nitaishi kwa sababu Yanga ndo timu inaongoza kwa sherehe nchi hii kuliko timu yote. Naogopa?
Kuna watu wanasema mnapenda sifa nyie Yanga.
Sio sifa. Yaani sisi kila jambo kwetu ni fursa. Umeona ile ambayo tumeenda kulifanya? Tunaenda kulifanya leo nafikiri la Young Z tunazindua. Haishii hapo. Wanachama watazidi kujiandikisha, itakuwa Young Z namba 2, Young Z namba 3. Yaani hii group wanachama 500 500 500 500. Na Tanzania kuna vijana wengi. Tutafanya kazi ya kuzindua mpaka mikoani huko. Young Z itakuwepo. Dodoma itakuwa na Young Z zake. Huko Mbeya wapi kote huko tutazindua. Yaani sisi tunazoa sherehe tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo sherehe yote inayotokea Yanga na mimi ndio King of Ceremony pale. Kwa hiyo ni sehemu yangu. Kama leo hapa ndio maana naambia jamani tuangalie na muda kwa sababu natakiwa kule nikafanye jambo. Yaani shughuli ya Yanga anayealikwa ni Harmonize, sio mimi. Sio, unaelewa? Harmonize ndo anayealikwa. Mimi shughuli yangu hiyo.
Sasa zungumza na wanaokutazama hivi sasa, unawaambia nini, neno la mwisho kwao?
Mimi bwana nashukuru Mungu kwa sababu hata watani zangu Simba wanalunyasi wananisupport vile vile, kwa sababu mziki mzuri watu wanaosikiliza. Kwa kipindi fulani Diamond alitoaga nyimbo ya Simba. Wewe unafikiri watu Yanga walikuwa wasikilize hiyo nyimbo? Walikuwa wanasikiliza. Kwa hiyo hata mimi pia nimepata batio. Mimi siku moja nilipigiwa simu na meneja fulani yuko Arusha, ananitaka nikafanye show kwenye ukumbi wake wa night club. Ananilipa hela nzuri niende nikaimbe wimbo wa humu tu ambao wa Yanga. Mimi nikanaogopa, nikamwambia mwanangu huko Arusha kuna wadudu. Umeona bwana? Nimeingia zangu klabu naenda kuimba nyimbo ya Yanga. Bora ingekuwa sherehe ya tawi ningekuja. Klabu. Mzee unitakii mema. Mdogo wangu hii nyimbo yako hapa klabu, uambii kitu watu, usipopiga watu hapa walevi wangu, yani bia zishuki. Kwa hiyo njoo tunakupa hela, usafiri, hoteli, yani kila kitu utaenjoy. Lakini usalama wangu, nikasema usalama wangu sio mzuri kwa sababu utakuwa mdogo sana. Kule kuna watu wanaitwa wadudu kule.
Kwa hiyo uliogopa wadudu wewe Mbogo, uliogopa wadudu Pado.
Hapo wadudu washangaa wameingia ukumbini wa Yanga. Umeona kwa wachache wadudu wako wengi, unapasuka. Nikasema hapana. Mimi naimbia klabu, nipo kwa ajili ya mashughuli ya matawi tu. Kama una tawi nije. Lakini klabu bwana, usalama wangu hapana. Security nao hapana, sikuvimbii ila hapana.
Sawa sawa Pado. Zungumza na wanaokutazama hivi sasa, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii na kazi zako kiujumla watakwenda kuweza kuzipata vipi?
Bana, mimi naitwa Pado MC, African Choice, African Voice. Ukiingia Instagram Pado MC, ukiingia YouTube Pado MC. Kote kote duniani napatikana kwa Pado MC. Sasa hivi wanataka kuniita Pado Genius kwa sababu naambia bwana wewe unavyoimbaga nyimbo zako uimbi tu kawaida kawaida. Yanga kijani, Yanga daima mbele. Hapana. Wewe unaimba vitu ambavyo sisi hatukuwahi kuvisikia. Kwa hiyo wewe ni genius. So akanipa jina Pado Genius. Nimelipokea lakini siwezi kubadilisha YouTube hiyo, nitalitumia tu kwenye nyimbo zangu. Kama nyimbo yangu hii Mapenzi na Yanga, bora nani? Ase, umo nimetumia jina la Pado Genius.
Tupe kidogo, mapenzi na Yanga bora nini?
So bwana, mimi nyimbo wakati naandika, cha kwanza nilimwambia bosi Priva, bwana mimi Priva, mimi bwana nataka nifanye nyimbo ya mapenzi. Je, support nitapata kubwa? Priva akaniambiaje? Sikiliza, wewe ni wa kwetu hapa nyumbani. Ukitengeneza kitu kizuri, media tour tunafanya sisi wenyewe. Umeona bwana? Kwa hiyo tengeneza nyimbo nzuri. Nasema mimi ningetaka kutengeneza nyimbo nzuri ya mapenzi. Nikasema hapana, nitawavuruga watu. Kama nitawavuruga watu hapa, mimi cha kufanya nini?
Nikatoa nyimbo ambayo mapenzi na Yanga bora nini. Nimefanya utafiti nimegundua mapenzi bwana, watu wengi sasa ukimkuta mtu uko busy sana na timu, basi ana changamoto upande wa pili. Nimeprove hivyo, sijui wananchi wenzangu mnasemaje. Mimi nimeprove hivyo, nikaona hapana. Mbona yule dada anaipenda sana Yanga? Mimi bwana nishawahi kuwa na mpenzi wangu siku moja. Hii exclusive hii. Mimi mpenzi wangu bwana nimemkuta wamemwadi kwenye group ambalo mimi sipo. Mwawa. Kumwadi kule mimi nikaoji. Ah, wewe kwa nini umeenda kwenye group ambalo unajua hao watu ambao wapo kwenye group mimi wanipendi? Akanambia lile group la Yanga, mimi sikuwafuata watu wanaokuchukia wewe, mimi nimeifuata Yanga. Nikamwambia kwa hiyo wewe Yanga tu ndo unaifanya, unataka kusikiza mimi kwa sababu ya Yanga? Akanambia hapana, hata wewe nilikupenda kwa sababu ya Yanga. Kashika kichwa, ngama mapenzi na Yanga bora nini? Akanijibu Yanga, huyo mwanamke wangu huyo. Sasa nyie wenye wake zenu huko. Soka nyumbani, huo mtego huo. Sio unauliza hilo swali au unaimba hiyo nyimbo bora Yanga mbele ya mpenzi wako, mtego ndugu yangu utaachika. Naitwa Pado MC, Pado Genius, African Choice, African Voice.
Nikushukuru sana ndugu yangu. Pamoja sana kwa interview. Hongera sana kwa kupendeza mzee wangu.
Bwana, haya maji suni tu yataingia kila duka hapa nchini. Kwa hiyo waja bosi wetu haya. Bosi kasema tukate kiu, koo tulegeze. Asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.